Bwana leo straight tunamdondosha Stamina. As we know, Stamina aliachana na mke wake. Unajua ile ngoma yake ya Asiwaze. Ile ngoma ilileta tafsiri kubwa, lakini baadaye akaweka wazi kwamba yeye na mke wake wameachana.
Yeah.
So mapenzi design fulani hivi yamefeli. So kamera za E News tumepiga naye story na ametueleza kwamba ikitokea namna yoyote anaweza akaoa tena, basi ashindani na wanawake.
Stamina bwana kama amepanic hivi, lakini issue ambayo ameichana E News inaonyesha kwamba yuko serious, yani mchongo unaweza kutokea tena, yani ile sio mwisho, unajua.
Wewe unajua mapenzi hata uyazungumzie vibaya kiasi gani, yakirudi unajikuta umeingia like bleh.
Yeah. Eh bwana, Stamina amepiga story na E News like that.
Mi afu siishi kwenye mziki wa kutupia na madongo, kwa sababu hata ile nyimbo mimi sijamwimbia mtu, watu ndo wanaimbia, watu ndo wanaifanya dedication. Mi ni msanii, chochote kinachotokea kwenye jamii nikikiona naweza nikauvaa usika wangu au nisiuvae. Mi ni msanii, kuna sometimes watu tunaimbia watu wengine majanga ya watu wengine, nashindwaje kujiimbia mimi? Zile ni feelings tu za msanii. Mimi kama msanii nimeona nikiandikie kile kitu, lakini havihusiani na hicho kitu unachokisema.
Yeah, unaikumbuka ile line vizuri?
Hiyo line naikumbuka vizuri, ipo kwenye Now You Know, ipo kwenye Now You Know na Khaligraph.
Inasema.
Naikumbuka hiyo line unaosema, lakini haihusiani chochote na mambo ya ndoa na mambo ya Asiwaze. No, mi ni mwandishi, naandika kitu chochote at the moment. Ukitaka kuvirudisha hivyo yaani utaona kwenye kila kitu basi kinahusika. No, mi ni mwandishi tu, line itakuwa imejitokeza tu na hiyo period, haihusiani na chochote. By the way, siwezi kufanya battle na mwanamke, sijui nianze kumkomesha kwa hichi, sijui no, siwezi. Alafu nimeona sana hivyo, nadhani kuna tatizo hizi online TV zetu hizi, pelekewa mic ukiongea kitu kinaenda kugeuzwa kinakuwa kingine tu. Nadhani hiyo interview niliulizwa, una mpango gani? Unaweza yani ukaoe, unaweza ukaja kuoa tena katika maisha. Nikamjibu nikamwambia mimi ni mwanaume na nilijali kama niliweza kuoa. Sasa unaniulizaje kwamba kama nitaoa tena? Mimi ni mwanaume, kwa hiyo nikipata yani kama niliko kwenye mahusiano na mtu mwingine na inabidi nifanye procedure zingine, maisha yataendelea. Kwamba maisha yangu mimi ndo amestaki, kwamba mapenzi yamenifanya nimekufa au niko hai mzee, maisha yanaendelea. Kwa hiyo sitaki kuregret vitu vilivyopita. Maisha yanaenda mbele. Kwa hiyo ikitokea inatakiwa kwa nitaoa bro. Si kwani tatizo ni nini? Kukosea maishani kupo, kukosea sehemu moja ndio sio lazima ukosee sehemu zote. Ah no. Maisha yanaendelea by the way, yeah.